Yo, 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 mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na leo ni siku ya Ijumaa nzuri, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani. Ni kolabo ya kwanza kabisa ya Alikiba na Harmonize, na mimi nafahamu wasanii wakubwa kama wale wakikutana huwa wanafanya win-win situation. Win-win situation kwamba tunapiga kwako, tunapiga kwangu, otherwise iwe kolabo imelipiwa. Yaani kwa mfano labda Alikiba ametaka kumshirikisha Harmonize, yaani Alikiba ndio awe amelipia, amemlipa Harmonize hela kwamba analipia kolabo na nunua kolabo. Lakini kama sio ya kununua, wasanii wengi huwa wanafanya win-win situation kwamba zinapigwa kolabo mbili au zaidi ya mbili, ngoma mbili au zaidi ya mbili, wanachagua hii ya msanii fulani, hii ya msanii fulani, yaani wale wote ambao wameshirikiana wanachagua kolabo moja ikae pamoja. Mimi nataka nizungumzie jambo moja. Baada ya watu kulalamika Alikiba ndio ananufaika na hizi kolabo za wasanii wanaotoka kwa Diamond, kwa mpinzani wake, kwamba wanamwambia Alikiba, kwa nini wewe huwa unakimbilia wasanii ambao mpinzani wako kawatengeneza, badala na wewe utengeneze wasanii wako wao wakubwa, even hata Diamond siku moja awaombe kolabo na wao, lakini wewe mtu ambaye ni mpinzani wako, wewe ndio uwago unakimbilia kule kwenda kuomba collab. Hiyo ndio izungumzie vizuri na nilishawahi kuizungumzia nyuma, lakini kwanza before ya kuzungumzia ngoma hii nizungumzie kauli za Harmonize. Harmonize alitoa kauli ya Big Two. Umeelewa? Imetafasiriwa kwa nyanja mbili. Nyanja ya kwanza Big Two maana yake ni kwamba wasanii wakubwa wawili. Nyanja ya pili katika ile Big 3 au Big 4, Big 2 wamekutana. Umeelewa? So kila mtu alitafasiri kivyake. Wa kwanza ametafasiri Harmonize amejirate yeye na Alikiba ndio Big 2 kwenye hii nchi. Mwingine akatafasiri kwamba katika ile Big 3 au Big 4 au Big 5, yani amemaanisha Big 2 zimekutana. Nianzie na hii scenario ya pili ya kwamba katika ile Big 3, Big 4, basi Big 2 wamekutana. Yes, unamuelewa Harmonize kwamba katika kila taifa huwa kuna wasanii wakubwa kwa wakati ule, wasanii wakubwa kwa wakati ule na wasanii wakubwa wa muda wote. Kila taifa lina aina hiyo ya wasanii. Wale wakubwa wa muda wote huwa wanaitwa GOAT, umeelewa, au BOAT. Unaweza ukachagua tu GOAT au BOAT. By the way, tumepewa jina jipya na Rick Ross. Amesema kuna GOAT na kuna BOAT. Nitakutafasiria. Amesema GOAT ni greatest of the all time. Inaitwa GOAT. GOAT ya mbuzi, GOAT. Then kuna BOAT, BOAT, best of the all time. Na amesema yeye sio GOAT, yeye ni bot. Yaani huyo ni Rick Ross, Boss Rose. Kasema kuna watu wengi huwa wanaaminishwa kwamba ukiambiwa GOAT, yani wewe ndio umefanya kila kitu. Akasema sawa, hawa wasanii wenu nyewe wapeni majina ya GOAT, lakini mimi niiteni bot. Akasema bot maana yake ni kwamba the best au the best, yes, the best of the all time. Akajipa bot. Big 3, Big 4, Big 5 huwa hazichaguliwi na mtu kwamba mtu kajiamulia tu hii ndio Big 3 yangu. Hapana. Msanii ambaye anakuwa kwenye Big 1, Big 2, Big 3 na kuendelea, kwanza lazima awe ameweka effect kwenye game. Aidha amekuwa inspiration kwa wasanii wengine. Aina ya muziki ambao wanaufanya watu wengi wanaiga, wanakuwa inspired na yeye. Aina ya lifestyle wanakuwa inspired na yeye. Aina ya mafanikio wanakuwa inspired na yeye. Chochote ambacho kinahusu muziki. Pili, muziki wake uwe wa ushindani, local na international, kuingia kwenye chati za ndani, kuingia kwenye chati za nje, kushinda tuzo za ndani, kushinda tuzo za nje, kushiriki kwenye tuzo za ndani, kushiriki kwenye tuzo za nje, kuperform kwenye matamasha makubwa. Mimi sitaki kumention nani yuko Big 3, nani yuko Big 1, Big 2 na Big 4 na kuendelea, bali kwa vigezo ambavyo unatajiwa wewe, msanii awe amefanya vizuri ndani na nje, ameshinda matuzo makubwa ndani na nje, ameperform kwenye majukwaa makubwa ndani na nje, ameathiri game, lifestyle yake imekuwa inspiration kwa wengine. Wewe ndo utajua, je, Big 1, Big 3, Big 4 ni nani na nani? Mimi kwa Alikiba sina doubt. Alikiba yupo kabisa. Ukitaja Big 2, Big 3, Big 4, Alikiba lazima yupo. Umeshanielewa vizuri? So utadetermine nani anatakiwa kukaa, nani hatakiwi kukaa. Na kuja kwenye kauli nyingine, jana aliitoa Harmonize baada ya watu wengi kulalamika kwamba, yani ni kama wanamlaumu Alikiba kwamba kwa nini wewe wasanii wakitoka kwa mpinzani wako wewe unawakimbilia kufanya nao kolabo?
Kwa nini wewe usitengeneze wasanii kama mpinzani wako, na mpinzani wako wasanii wako wakitoka kwako yeye awatafute afanye nayo collab? Yaani kwa mfano leo Diamond anamtafuta Tommy, anamtafuta Keituga, anamtafuta Chidi au Kili, anawaomba collab wafanye nao. Harmonize ametoa kauli, ukiandika historia ya muziki wa kizazi kipya, majina ya mwanzoni kabisa ya record label huwezi kuacha kuitaja WCB na Kings Music. Kwa miaka mingi kumekuwa na ushindani na ushawishi mkubwa sana, na ni rahisi sana memba wa upande mwingine akishamalizana na familia yake kuungana na upande mwingine na kufanya kazi haraka iwezekanavyo, labda kutokana na msukumo wa mashabiki au matakwa binafsi. Wakati mwingine wasiwasi, maana kuanza upya sio rahisi sana. Unaweza ukaamua tu nijiunge na upande huu nipate tagi ubavu. Vyote vinawezekana na sio mbaya kabisa, ila kwa upande wangu imekuwa tofauti kidogo. Nilijiambia nataka nijipambanie mwenyewe, niweke alama katika muziki, niwe ngangari kinoma ikiwezekana, na niwashike mkono maskini wenzangu kutoka mtaani. Nipo Konde Gang ilipozaliwa na kuwa record label ya tatu. Cha mwisho nilijisemea, hata kama ni shabiki wa King kiasi gani, ila inatakiwa tufanye ngoma ikiwa sote tushakuwa East African Giant, italeta maana zaidi kwenye game yetu. Hiyo ilikuwa ni 2020. Now 6 years baadaye kila moja ni giant. Here we go. Taifa zima limesimama because of Big Two. Hiyo ni kauli nzuri kabisa ya Harmonize. Sasa mimi nizungumzie hapa kwenye issue ya wasanii wanaotoka WCB kufanya kazi na Alikiba. Kwanza lazima tuangalie hii issue imeanzaje. Tuangalie, je, wale wakitoka kule ndio huwaga wana, nimeelewa kauli ya Hamza, nitaizungumzia kauli ya Harmonize. Wakitoka kule ndio huwa wanamtafuta Alikiba au Alikiba huwa anawatafuta wale wasanii? Hiyo nahisi tutapata picha kuona, je, mwenye demand ya kufanya nao kazi ni Alikiba au wao ndio huwaga wanataka kufanya kazi na Alikiba. Nafikiri imefungua vyote kwamba ukiwa kwenye kiwanda cha muziki Tanzania, kama wewe ni msanii, wewe ni shabiki, lazima pande mbili huo unazifahamu, na kama uko upande wa kwanza lazima utataka kufanya kazi na upande wa pili. Ushanielewa? So maana yake ni kwamba wasanii wa WCB huwa wanataka kufanya kazi na nani? Na Alikiba. Wasanii wa Alikiba huwa wanataka kufanya kazi na nani? Na wasanii wa Diamond au na Diamond mwenyewe. Ndio tafasiri ya Harmonize. Kwa nafikiri amekuja kukata ule mzizi kwamba Alikiba ndio huwa wanawatafuta wale wasanii. Ni kwamba wao wakiwa kule huwa wanatamani wakitoka kule kufanya kazi na Diamond, mfano kama wale waliotoka kwa Diamond huwa wana wish kufanya kazi na Alikiba, na anasema 2020 yeye ndio alikuwa anataka kufanya kazi na Alikiba, na sio tu kufanya kazi, yeye ni shabiki wa Alikiba. Narudi pale kwenye kauli yangu ya big one, big two, big three. Lazima uwe inspiration kwa wengine. Tayari Harmonize anatuonyesha Alikiba ni inspiration kwa vijana wengi. Kama Harmonize na ukubwa huu still, na Harmonize tunamweka kwenye big 3, big 4, anakuambia yeye ni shabiki wa Alikiba na alikuwa anatamani kufanya kazi na Alikiba. Tafasiri yake nini? Yeye ni shabiki wa Alikiba since way back. Ukiangalia namna Harmonize alivyokutana na Alikiba, ilikuwa ni Zanzibar, ile anamkumbatia wakati Alikiba anafanyiwa interview. Tafasiri yake ni kwamba Harmonize ndio alitaka mahusiano na Alikiba. Ukiachana na hicho, hii ni biashara. Kama kweli Alikiba anatafutaga collab na wasanii wa WCB, umeshaelewa, tunaangalia wakifanya kazi. Kwa mfano nianzie kwa Rayvanny. Aliyenufaika ni nani? Tunaangalia kunufaika kwa msanii, ananufaika vipi, wala sio kwamba in terms of numbers. Msanii kunufaika tunaangalia in terms of fan base. Kati ya Rayvanny na Alikiba, mwenye fan base kubwa ni nani? Jibu linakuja ni Alikiba. So anayenufaika ni nani? Rayvanny ananufaika kufanya kazi na Alikiba. Unakuja kwa Harmonize, fan base ya Harmonize na fan base ya Alikiba, ipi kubwa? Jibu ni simple sana, ni Alikiba. So kati ya collab ya Alikiba na Harmonize, mnufaika ni nani? Inawezekana unafanya vizuri kwa wakati huo. Kufanya vizuri kwa wakati huo haimaanishi wewe umeshakuwa na fan base kubwa. Mbosso anafanya vizuri, yes, lakini haimaanishi Mbosso ana fan base kubwa kuliko Alikiba. Kwa jicho la biashara, yani kati ya Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Mbosso, kundi lipi linatafuta collab na mwenzake?
Unakuja ukuta wale wanatafuta kolabo na Alikiba. Na ndio maana Harmonize ameeleza kwamba ukiwa unafanya kazi upande ule mwingine, lazima utatamani kufanya kazi na upande mwingine. Lakini nyingine pia niongelee kwa hii issue kwa overall. Mimi ndio huwa nazungumza issue moja kwamba Alikiba kwenye game ya muziki wa Bongo Flava bado tunaye sana. Yaani ukianza kuhesabu generation hii ya Gen Z ukarudi nyuma, inawezekana Alikiba ni generation ya tatu nyuma. Kwa sababu Alikiba kaanza muziki 2003. Wasanii walioanza muziki 2003, 2004, 2005 wapo, lakini mshikaji kapasua anga kwenye generation yake ile, akaipita akaingia kwenye generation ya pili. Generation ya pili ya Alikiba ni hii ya kina Diamond. Then ikaingia generation ya tatu hii ya kina Marioo, akina Harmonize, akina Rayvanny hawa. Hii ni generation yote iko moja. Still mshikaji anakuwa relevant kwenye jamii, anakuwa yuko kwenye market, anazungumziwa. Wale wa generation hiyo wanatamani kufanya collab naye. Not easy my brother. Ndio maana nikasema jamaa anachocheza. Ndio maana watu wanavyozungumza, yeye kanyamaza zake kimya kwa sababu anajua the more mnavyomzungumzia, the more mnavyomuingiza kwenye soko bila nyie kujua. Hii ngoma utanionea ya Alikiba na Harmonize ni ngoma ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Na ni wasanii wakubwa sana. Yaani hawa wasanii ndio wenye fan base kubwa. Yaani ukitaja wasanii watano wenye fan base kubwa Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Alikiba, huwezi kuacha kumtaja Harmonize. So maana yake hii collab kwanza ni collab kubwa kwa sababu imeshirikisha wasanii wakubwa. Na nishawaambia kuna kolabo kubwa na kuwa kolabo bora. Kolabo kubwa inahusisha majina makubwa. Then ubora wa kolabo utatokana na maudhui watakayoyatengeneza kwenye wimbo husika. So maana yake ukitaja miongoni mwa kolabo bora kwenye taifa hili, amini kubwa, huwezi kuacha kuitaja kolabo ya Harmonize na Alikiba kwa sababu imehusisha majina makubwa. Maana yake inakuwa kolabo kubwa. Hapa kwenye hii kolabo kiukweli niongee kutoka moyoni, Harmonize kaua. Nishazungumza sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, sio mara nne. Nikamwambia tafuta msanii unayemwamini, wale washibe, waoge, wapumzike, wa refresh, then waingize studio. Alafu baada ya lisali moja watoe, waambie oya, haya kila mtu alete verse yake. Unajua kufanya mziki pia inategemeana na mood, stress na vitu kama hivyo. Ila mimi katika msanii namwamini. Yaani mimi ukibet kama ni kuokoa kwenye maisha, kama ingekuwa ndo unaokolewa, yani waambiwe hivi, ili wewe uendelee kusurvive, chagua msanii mmoja aokoe maisha yako, then aandike verse kali ili wewe upone. Harmonize namba moja. Mimi kwa utaalamu wangu wa muziki, wasanii hawa wa kuimba, sio ni msanii ambaye anaweza kambiti Harmonize kwenye kuandika mashairi matured. Mashairi matured maana yake ni kwamba kila engo babu unatubua, Kiingereza unaua. Ukimpeleka Kiingereza na kuchapia, Kiswahili anaua. Harmonize ametengeneza hit kwa Kiingereza, Single Again. Ametengeneza hit kwa Kiingereza, Me Too na Abby Chams. Fall in Love hiyo hapo. Brother, yule jamaa ni mnyama. Nishazungumza sio mara moja, sio mara. Angalia alichokifanya kwa mfalme. Mfalme ni mnyama ambaye huwa anawagaragaza watu kwenye brother. Yani Alikiba kuipindua kwake, we ni noma. Nenda kasikilize hii ngoma ya utanionea. Nenda kasikilize verse ya Harmonize na Alikiba. Sionge kwa ubaya, lakini Harmonize kaua kwangu mimi, kwa sababu this is my opinion. Harmonize kaua kwenye hii ngoma. Sasa nije kwenye ubora wa wimbo. Mimi kwangu mimi, kwa level ya Alikiba, level ya Harmonize, na Alikiba juzi katoka kutoa ngoma kubwa kama Final. Hii ni ngoma ya kawaida yani kwao. Na kitu ambacho kitafanya ngoma hii ifanye vizuri, inawezekana ikatengeneza numbers. Haina shida. Lakini hii itatengeneza numbers, itazungumziwa, itakuwa kubwa kwa sababu ya majina ya wasanii waliopo kwenye ile ngoma. Lakini ukija kwenye uandishi, melody, everything, kwangu it's normal kwa level yao, kwa ukubwa wao, ngoma ya kawaida tu kwao. Yaani leo ukimuuliza Alikiba baba katika ngoma umeua, atakutajia hii? Sio kweli. Au Harmonize akwambie utanionea, sio kweli. Maana yake nini? Hata wao leo hii mimi nazungumza wanasikiliza hiki. Wanajua kabisa hii mashairi ya kawaida, ngoma ya kawaida. Ngoma nzuri, sio ngoma mbaya. Ngoma nzuri ila sio hiti. Itabebwa na majina ya wasanii waliopo kwenye ile ngoma. Simple like that. Nenda kaangalia kwa mfano ngoma ya Finali. Brother, hujiulizi maswali mara mbili. Ile ngoma inatoka siku ya kwanza, kila mtu anajua hii ngoma ni hiti. Hiti ni ngoma ukitoa tu melody shanasa kwa watu, watu wanakuambia hii ngoma. Nenda angalia EP ya Marioo, mtu anakuambia hii ni ngoma. Yaani mtu kasikiliza kwa mara ya kwanza anakuambia hii ngoma. Wamefanya ngoma nzuri, kali nzuri, ila kwa level yao sio kwamba ndo the best, kwamba ndo wameua. Majina yakikutana kwa sababu ni wasanii wakubwa, huwa watu wanawaza hiti. Mimi siaminigi kolabo za wasanii wakubwa. Nishakizungumza hiki. Siamini kwa sababu wanakamiana. Yaani ukija kufuatilia hiyo ngoma, inawezekana wale wasanii wamebadilisha mashairi kama mara tatu mara nne. Inaandikwa, huyu atanifunika, anabadilisha. Huyu mimi ndio nawajua wasanii. Wasanii ndio walivyo.
Yaani hapo Harmonize hakutaka kufunikwa na Alikiba, Alikiba hakutaka kufunikwa na Harmonize. Inawezekana yale mashairi yamerudiwa, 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 yamerudiwa. Mwisho wa siku mnatoa kitu cha kawaida. Wasanii wakubwa huwa ni ngumu kutengeneza hiti. Yaani mara chache sana atabahatisha. Kuna mtu mmoja aliniambia kwa ngwaru, vipi Diamond na Harmonize kwa ngwaru? Vipi Rayvanny na Diamond Tetema? Brother, wale wakati wanatoa ngoma na Diamond walikuwa sio wasanii wakubwa kwa Diamond. Lakini leo hii wakutane. Yaani leo hii itokee Diamond anakutana na Harmonize, itatoka ngoma ya kawaida. Watakamiana sana. Hata watu huwa wanaomba sana collab ya Alikiba na nani? Alikiba na Diamond. Trust me, itatoka ngoma ya kawaida vibaya, hutaniamini. Kwa sababu kila mmoja atataka kumfunika mwenzake. Itaandikwa ngoma, watasikiliza mashairi. Huyu atasema a a, huyu kanifunika nabadilisha mashairi yangu. Atabadilisha, mwingine pia atakuja, huyu kanifunika nabadilisha mashairi yangu. Yatabadilishwa mara 50, mwisho wa siku itatoka ngoma ya kawaida. Niamini mimi ninachokwambia. So kwangu mimi hii ngoma ya Alikiba na Harmonize nzuri, kali, lakini ya kawaida. Sio level ya Alikiba, sio level ya Harmonize. Yaani leo ukitafuta, kwa nini nasema hivyo? Wewe just fanya research yako ya kawaida. Pima kawaida. Tafuta ngoma zote za Harmonize, tafuta ngoma za Alikiba, pimisha na hii. Yaani ndio naambia hapa Alikiba kaua sana. Utanielewa mimi kwa nini nasema ngoma ya kawaida. Hii ngoma inabebwa na majina. Yaani kwamba Alikiba, Harmonize wana majina makubwa, wana ushawishi mkubwa, influence yao ni kubwa. Ndio maana nawaambiaga dunia sasa hivi mashabiki wanajua vitu brother. Yaani mashabiki wanafuatilia vitu kuliko hata wewe. So unapotoa kitu mashabiki wanajua. Mtu anakuambia sikiliza hii, sikiliza na hii. Na ukisikiliza kweli kuna chembe chembe za mfanano. Umeelewa? So maana yake mashabiki wenyewe wanajua kabisa hii sio bora, hii ni bora. Kwa mfano leo mpelekee shabiki umwambie finali hii hapa. Sidhani kama kuna shabiki atakwambia ngoma mbaya. Nilishazungumza, hit song zinawatesa wasanii. Yaani hit song inaweza kumfanya msanii akawa mkubwa, hit song inaweza kumfanya msanii akaonekana wa kawaida. Hit song zinatesa wasanii. Na moja ya kitu ambacho mimi naamini mashabiki wengi bado hawajamwamini Alikiba baada ya kutoa ngoma ya finali. Yaani mashabiki sasa hivi Alikiba akitoa ngoma wanailinganisha na finali. Of course finali imefanya vizuri sana. Na ndio maana hata BN mpaka sasa katulia zake. Anawaza anarudi vipi? Brother, inampa stress msanii kwamba natafuta ngoma gani ya kurudi hapa. Yaani nipate ngoma gani ambayo itakuja kuwa level ya hii ngoma. Hiyo ni kitu ambacho kinamuumiza msanii yoyote. Kwa hiyo nimeona baadhi ya watu baada ya kusoma comment wanaambia, mwanangu hii bado hajafikia level ya finali. Of course finali ni ngoma kubwa. Yaani mtu anakuambia hii haiwezi kufikia level ya finali. Yeye mwenyewe shabiki anakuambia. So kwangu mimi nimeisikiliza hii ngoma, tutaipa muda, itafanya vizuri. Hiyo sikatai, itafanya vizuri. Ngoma ni nzuri. Ila sio level ya Harmonize, sio level ya Alikiba. Ndio maana nimekwambia wewe tafuta ngoma zote, verse alizoandika Alikiba, njoo pimisha tu. Kwamba chukua hii verse ya utanionea na verse ya Harmonize utanionea, then kapimishe kwenye ngoma kali ambazo washawahi kufanya. Utakuja kuona haya mashairi ya kawaida kwa level yao ya kawaida sana. So kwangu mimi huo ndio utabiri wangu. Sio standard yao, sio level yao. Yaani Alikiba wa finali umuingize humu, mimi ndio professor, si professor wa mapenzi, ya mapenzi mimi ni professor. Si ni nini ile verse, mvesi alivyoandika, alivyojikunja, uje uweke kwenye hii ngoma, unaona kabisa inapelea. So tayari manake kwamba hata uandishi hujafika the best ya Alikiba. Au Harmonize wa Single Again, wa Me Too, mchukue muweke hapa. So wewe mwenyewe unaona hajafikia level ile. Kwa sababu gani? Uandishi, melody. So kwangu mimi ngoma nzuri itafanya vizuri, itapata numbers, lakini sio ngoma kubwa ya standard kusema yo hawa washikaji wameua, hawa washikaji wametikisa. Mimi huwa nawaambia kitu kimoja, kuna hit song, kuna ngoma kali, kuna ngoma nzuri, kuna ngoma ya kawaida, then kuna ngoma mbaya. Hii sio ngoma mbaya, hii sio ngoma ya kawaida, hii ngoma nzuri. Umeshaelewa? Nzuri, kali, uzuri kwenda kwenye ukali, ila sio hit song na sio standard ya Alikiba na Harmonize. Hiyo ni opinion yangu, lakini mwisho wa siku pia muda utazungumza. So kwangu mimi huwa naiangalia ngoma kwenye nyanja nyingi sana, swala la uandishi, lakini pia naangalia kwenye swala la melody, umeelewa vizuri? Ehe, na aina ya wasanii ambao wapo kwenye hilo collab. Wasanii wakubwa mara nyingi huwa wanatupa collab za kawaida sana. Na ndio maana mimi mtu leo akiniambia anatamani kuiona collab ya Diamond na Alikiba, mimi namkatalia. Namwambia itakuja kutoka collab ya kawaida hutakuja kutarajia. Leo hii watu walikuwa wanahitaji collab ya Wizkid na Burna Boy, lakini imetoka collab ya kawaida Ballon d'Or ya kawaida. Ushaelewa? Hiyo ndio wasanii wakubwa walivyo. Wasanii wakubwa hasa ambao hawajakutana muda mrefu. Otherwise wao wanakutana then watengeneze chemistry. Yaani wametoa ya kwanza, watatoa ya pili, watatoa ya tatu, watabahatisha hit song. Kwa sababu kwanza wanazoeana, then wanaona kumbe vya kawaida. Umeshaelewa? So watazoeana then watatengeneza bondi au chemistry, wanaweza wakatoa ngoma kubwa. Huwaga ni Hit song waga ni bahati. Hiyo nawaambiaga wasanii, hit song ni bahati. Yaani msanii akikaa studio atakwambia baba, ngoma yangu ni hiti, lakini inapotoka kwa mashabiki, mapokezi ya mashabiki ndio anakupa picha kwamba hii ngoma ni hiti au sio hiti. Wewe ingia studio na msanii mwambie nisikilizishie ngoma zako. Brother, ngoma zote ni hiti. Hiti. Lakini zikitoka hit song huwa ni bahati kwa msanii. Yaani msanii hawezi kupanga hii ngoma yangu ni hiti. Nope. Huwa ni mapokezi ya mashabiki yanakuaje. Kwa hiyo hit song huwaga ni bahati. Na sio kila msanii akikutana tunategemea hit song. Sometimes tunategemea classic, tunategemea classic song. Kitu ambacho naweza nikazungumzia kwenye hii ngoma. Hii ni classic song, ni ngoma yenye standard. Ni ngoma ambayo haiwezi kufa mapema. Yaani huwezi kuniambia mimi baada ya ngoma imeshaisha. Ni ngoma ambazo zinadumu. Ngoma za uandishi wa hivi wa taratibu ambazo sio za kupania sana, huwa zinadumu. Umeshanielewa? Ni class, wametupa ngoma ambayo ni class, ina ustandard wake. Ila kwenye hit song na ubora na ustandard wao wa uandishi still bado kuna namna walikamiana sana kwenye hii ngoma wakati wa uandishi. Hao ni maoni yangu, na wewe unaruhusiwa kutoa comment yako hapo chini. Wewe unaionaje hii collab utanionea ya Harmonize na Alikiba? Huenda tukaja kuona collab nyingine kwa sababu imekuja kwa upande wa Alikiba, baadaye tukaiona collab upande wa Harmonize. Big ciao, na tukutane siku ya Jumatatu kwenye Recap na Mando. Ciao.
Recap na Mando, jiji linawaka, Bongo5, Bongo5, tunaongeza mzuka.